Leo nimetembea hapa town, nimepatana na huyu mama ambaye ako na uchungu sana, ambaye ni mama ambaye anateseka, amempoteza mwanawe, amemtafuta hampati, anaitwa Abraham Otero, 37 years old, residence wa Tassia, alipotea date 5 December 2025. Hebu mama eleza vile kulikuwa. Wewe unasumbua pia. Wewe champe unafanya nini kwa street? Hutaki kwenda nyumbani? Nyie hamtaki kwenda nyumbani? Nilisema mwende nyumbani?
Nilikuwa nyumbani, ilikuwa tarehe 5, tarehe 35. Nilikuwa natoka graduation, nikafika Nairobi, nikaenda nyumbani, nikafika Narok. Huyu kijana wangu akanipigia simu usiku, akaniambia, "Mate, uko wapi?" Nikamwambia nimeenda nyumbani, nilikuwa graduation. "Kwa nini hukukuja kwa graduation?" Akaniambia sikuwa na kitu. Nikafika nyumbani, iliisha wiki moja, nilipigiwa simu na kijana yangu mkubwa, akaniambia, "Mate, Otero amestahili kwenda kesi yake date 15." Nikamwambia enda umtafute Tassia mahali anafanya, enda umtafute huko, enda umwambie aende kesi. Walipofika huko mahali alikuwa anafanya gari inaitwa Embassava, akapata hayuko. Alijaribu kuuliza hao watu walikuwa njiani, wakamwambia huyu kijana hatujawahi kumuona kwa siku 5. Sasa hapo walirudi kwenda nyumbani, wakangojea wapigiwe simu kutoka ile mahali alikuwa anaenda kesi yake. Hiyo kijana wangu mkubwa alipiga simu akapigia mwenye alikuwa anasikilia kesi yake, advocate yake, akamwambia huyu kijana hakukuja kwa kesi. Sasa kuanzia hapo vijana mwenzake walianza kumtafuta, wamemtafuta, wamemtafuta mpaka kwa leo ameshindwa kupatikana. Sasa walianza kuingia moja kwa moja maselsi, waliingia maselsi yote, ameshindwa kupatikana. Sasa waliamua kwenda City Mortuary, walienda huko wakamtafuta wiki iliyopita, alafu tena walienda Kenyatta walimtafuta, wakaenda Mbagathi walimtafuta, walienda Mama Lucy alikosa kupatikana. Sasa kama mimi mzazi nilikuja kutoka nyumbani nikaona mtoto ni wangu, wacha mimi niende mochari, niende nimtafute leo, siku ya leo. Nilienda saa hii, nimetoka saa hii City Mortuary. Nikamtafuta, nikamtafuta, walinifungulia, nikaona mwili, hakuna mtoto wangu. Sasa vile nimezunguka hivi, hakuna mahali mtoto wangu ako. Alikuwa na kesi, alikanyagwa 2021. Alikuwa kesi yake ni kama ilienda kuisha. Hapo hapo katikati date 10, date 8 ndio alipotea. Sasa mimi nauliza, huyu kijana wangu alienda wapi? Sijui mwenye atanirudishia hiyo swali. Mimi niko na kilio, mtoto wangu ni kijana wa pili, nimeshindwa nitampata mtoto wangu wapi? Serikali, mimi nauliza, munisaidie haki. Mimi ni huyu kijana alibaki akiwa 9 years, ni yatima kabisa. Alikuwa mtoto wangu wa pili kwa baba yangu. Wakati alipoingia Nairobi alikuwa anafanya kazi ya security, aligongwa na gari. Sasa akaona vile hawezi kuingia kwa chovu, akaacha akakaa kwa nyumba, akaona wacha tu nimepona kidogo niende nitafute shilingi 20 niweke kwa mfuko. Ndio sasa alikuja kwa kujaza hii ya gari inaitwa Embassava.
So vile mama amesema huyo kijana yake amepotea, anaitwa Ibrahim Otero, the 7 years old ndio huyu.
Picha yake ndio hiyo. Otero ndio huyu hapa ambaye alipotea, ambaye anatafutwa. Kama kuna mtu ambaye anamjua, kama unamjua huyu Otero Abraham, na kama umemuona msaidie mamake aweze kumpata. Alipotea tarehe 5 mwezi huu wa Disemba. Alikuwa anafanya na Embassava akipanga magari. Alikuwa due kwenda kotini aende kulipa compensation. Alipata accident, alikuwa anafaa kulipwa compensation. So mama amemtafuta mwezi mzima hajamuona. Kama umemuona, naomba umsaidie, ama ueleze mama mahali yuko. Namba yako ya simu mama? Oh, namba ya simu yenye mtampata nayo. Wewe ndugu, kuja upeane namba. Ule nani alikuwa na namba ya simu?
07.
Kuja upeane namba.
0729.
0729.
42.
42.
39.
39.
98.
Hiyo ni ya nani?
Yangu.
Na ya hii ingine yenye umepeana?
07.
Zile namba anaweza patikana nazo, peana.
0726.
Ongea kwa sauti.
0726.
0726.
733.
733.
287.
287. Sawa sawa.
Mimi namalizia hivi. Alikuwa na kesi. Lawyer yake ako. Kama anasikia sauti yangu, afuatilie hiyo, huyu mtoto alienda wapi gaki tafadhali. Na achukue simu, tunampigia.
Lawyer wake anaitwa nani huyo mwenye hachukui simu?
Advocate Orenge.
Advocate Orenge nani? Jina lingine ya kizungu?
Hiyo ndio najua.
Advocate Orenge, unatafutwa na huyo mama, anakupigia simu hakupati. Wanatafuta client wako ambao ulikuwa unasimamia apewe compensation na hapatikani. So tunaomba uweze kupatikana, uweze kuwasaidia kutafuta client wako ili aende kotini aweze kulipwa compensation yake kwa ile accident ambayo ilifanyika. Sasa mam, atapatikana. Na mimi nitakuwekea kwenye mtandao.
Muniombee tafadhali.
Tutakuombea, Mungu atakuwa na wewe. Usichoke. Sawa. Leta namba ya simu nikuwekee 500 ukule lunch, naona uko njaa sana. Umekula?
Hapana.
Unatembea tu hivyo?
Natembea, nazunguka kila mahali.
Leta hiyo namba yenye umepeana, 07 29.
29. 42. 39 98.
39 98. Leta jina gani?
Karen Kerubo.
Na uchunge wakora wasikupigie online wakuambia wako na yeye watumie pesa.
Mwingine alitupigia simu.
Hao ni wakora, kuwa careful. Polisi watakusaidia na mara ya mwisho huyu mama anatafuta kijana yake ambaye alipotea, anaitwa Abraham Otero, 37 years old. Ni kijana wake wa kipekee ambaye aliachiwa na mzee wake alipoaga. Mama ameteseka, alitoka Kisii. Ulitoka Kisii? Alitoka Kisii, amezunguka Nairobi mwezi mzima akitafuta kijana, hajui mahali aliko, na tumepatana naye hapa kwa street, akani approach akaniambia nimsaidie kutafuta. Kwa hivyo Wakenya wale mnatizama huyu mama kwa miaka yake, kama kijana yake umemwona mwambie, marafiki zake wale mtamuona, msaidie. Alikuwa anafanya na Embassava ili aweze kumchukua waende nyumbani. Sawa mama, hii itapatikana. Namba yangu ndio ya simu, utanipigia kama una issue.